Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaik. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizina fawzan 'azima fid dunya wal akhirah. Fa ya ayuha ikhwatul muslimun, qala Allahu ta'ala fil kitabil aziz: walan tarda anka al-yahudu wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna huda Allahi huwal huda wa la in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka minal ilm ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Qala Allahu ta'ala fil kitabil aziz: waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Au kama qala subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: ad-dinu an-nasihatu. Qulna liman ya Rasulullah? Lillahi wal kitabihi wa lirasulihi wal a'immatu al-muslimun wa ammatuhu. Thumma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: inna an-nasa idha ra'aw al-munkara falam yughayyiruhu awshaka an ya'ummahum Allahu bi'iqabihi. Au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Fa ya ayuha ikhwatul muslimun, ndugu zanguni katika iman, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia na akatuwezesha kuiswali swala hii ya al-maghribi tena kwa jamaa, Allah jaalie atulipe ibada hii na nyinginezo insha Allah, na Allah jaalie atusamehe madhambi yetu. Ndugu zanguni katika iman, baada ya kupoteana kiasi ya miezi miwili mitatu minne, nilipata safari kidogo, alhamdulillah, nilifika maeneo ya Moshi, sehemu moja unateremka basi inaitwa Mwanga, unapanda juu milimani kiasi ya masaa mawili matatu. Alhamdulillah, sehemu moja kunaitwa Usangi, nilifika hivi karibuni na nimerudi juzi tu kwenye tarehe kama 30 kama sikosei. Lakini namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ndugu zanguni katika imani, Allah amejalia tumekutana tena siku ya leo. Ndugu zanguni katika imani, bado lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alilolikusudia kwetu sisi katika mgongo wa ardhi bado hatujalifikia lengo. Kwa nini nikasema hivyo? Mashekhe wa Zanzibar, mashekhe wa Dar es Salaam na mashekhe wa maeneo mengine, wao wameishi au wanaishi katika maeneo ya miji, Lakini wamesahau vijijini kwamba harakati zinahitajika kwa sana, na ni kwa sababu matukio mengi huwa yanatokezea na wanaofanya ni Waislamu, na ni kwa sababu tu sisi Waislamu baada ya kuishi katika miji yetu hii, mashekhe baada ya kuishi katika miji yao na kukalia viti vyao, kwa hiyo kila siku zikienda mbele umma unazidi kuharibikiwa. Ndugu zanguni katika imani, lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kutuchagua sisi umma huu, kuntum khaira umma ukhrijat linnas, huu umma ni umma uliokuwa bora, na ubora wa umma huu si kujenga majumba makubwa, si kushughulikia mipira Manchester, Yanga, Simba, Chelsea na mengineyo, na wala si kujifaharisha kwa fedha tulizo nazo. Ubora wa umma huu ni kuamrishana mema na kukatazana yale yaliyokuwa mabaya, na watakaofanya hivyo ndivyo watakaofaulu. Lakini mashekhe wamejisahau sana, wamekaa mijini sana. Kama msikiti utakuwa una harakati, labda una maduka mbele, basi mwana wa kamati, kila mwana wa kamati atakuwa ana mlango wake wa duka. Maana yake mwisho wa mwezi au baada ya miezi miwili, miezi mitatu, anachukua mshahara. Kwa hiyo hawezi kutoka katika mji ule kwa sababu uchumi wake umo ndani ya msikiti. Hawawezi kutoka mashekhe kwenda maeneo ya mbalimbali vijijini. Kuna makabila yanahitaji ya ujue Uislamu. Kuna kabila la Kimasai hawajafikishiwa Uislamu mpaka hivi karibuni. Kabla sijenda maeneo ya Usanga, nilikwenda eneo moja linaitwa Kwikivu, liko maeneo ya Morogoro. Nilikwenda kijiji kimoja Kwikivu, nilifatana na Masai mmoja kasilimu, nikaona habari nzito, habari kubwa sana, na nikajua kwa sababu wanafanya hivi wa Masai, ujumbe haujafika kwao bado. Hivi sasa karne hii kidogo ndo afadhali, 2022 23 kidogo ndo afadhali, kwa sababu wanakuja wao wenyewe katika miji kuja kutafuta riziki. Lakini lengo ambalo alotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tuufikishe ujumbe, tuusimamishe Uislamu wetu, mashehe kabisa kabisa hili jambo bado hawajategemea na wala akili zao hazimo kwamba tunatakiwa sisi lazima tusimamishe Uislamu wetu. Na ndiyo maana utaona karne hii ya science na teke linalotujia, ndio maana kuna michanganyiko ya ibada mbalimbali. Mfano hivi sasa tumo ndani, wanasema wenyewe mwaka mpya 2023, huu wanasema ni mwezi wa Januari, lakini na Waislamu na wao wamo wanasherehekea. Inaonesha kwamba hata wale mashekhe wa mijini hawajaamua kuwafikishia haki Waislamu wakapata kujua Uislamu wao. Nini kakiacha Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala? Maswahaba amekiacha nini katika umma huu? Mashekhe wameacha hayo, na ukiyasema wanakuwa wakali mno, wanakuwa wakali sana. Na kama pana mamlaka fulani kaekewa shekhe, basi utashtakiwa.
Kwa sababu kwa nini umelizungumza hili? Kwa sababu yeye mwenyewe kulizungumza hawezi. Sawasawa unakwenda nijani, unaukuta mchungwa umejaa machungwa, lakini we mwanadamu unayahitaji yale machungwa uchume ule, lakini unawakuta wadudu wamejaa sangara, na ukipanda wanakuwa wakali, wanakufuata huko huko uliko. Kwa hiyo wale hawayali machungwa, wewe unaoyahitaji machungwa wanakuwa wakali kwa kuyafuatia yale machungwa, wala wao si walaji. Ndivyo tulivyo Waislamu wa leo, wale wanaokusudia kufikisha ujumbe, kuongoza umma, kufahamisha umma. Maana yake wale waliokuwa wanastahiki na wao wafikisha ule ujumbe, basi wao wanakuwa wakali, wewe unayefikisha. Lakini insha Allahu taala, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa taala, tutaufikisha ujumbe biidhnillah. Anayekasirika basi ndo kakasirika, kwa sababu kakasirika imemkuta ujumbe. Ndugu zanguni katika imani, tumejisahau, ndani maana tunachanganya mambo. Waislamu baadhi yao hivi sasa mwaka wa 2023 baadhi yao tayari washasherekea zamani sikukuu ya Krismas, msherekea tayari. Waliokuwa Waislamu na waliokuwa si Waislamu baadhi yao wamesherekea, lakini wamesahau kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhalalishia sikukuu mbili, furaha mbili, Idil Fitri wa Idil Adha. Vitu viwili hivi ametuhalalishia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ametuachia vitu hivi tuviendeleze. Lakini kwa sababu Waislamu tumeacha Uislamu wetu, tumeacha kulinganiana Waislamu, hivi sasa na sisi kila unayemsikia mwaka mpya, mwaka mpya, mwaka mpya, mwaka mpya, kumbe mwaka mpya wa Kiislamu tayari umeshapita toka siku ya tarehe mosi katika siku ya mwezi wa Muharram umeshapita tayari. Mwezi wa 12, mwezi wa Dhulhijja ni mwezi wa 12 wa Waislamu. Ndiyo maana mahujaji wakenda kuhiji tushikamane nao na kufunga, ikawekwa siku maalum, siku ya Arafa. Mtume sallallahu akasema, man sama yaumu Arafa yukaffiru sanatan albaqiyata walmadiyata, atakayefunga siku ya Arafa atasamehewa madhambi yake ya mwaka ule ambao unaomalizika mwezi wa 12, mwezi wa Dhulhijja. Ukimalizika mpaka tarehe 30, basi unaoingia mwaka mpya nao vile vile atasamehewa madhambi yake ya mwaka mzima. Ukimalizika mwezi wa Dhulhijja unaokuja unakuwa ni mwezi au mwaka mpya unaitwa Muharram. Kama tunavyoona leo, kila Muislamu na alokuwa si Muislamu anasema huu ni mwezi wa Januari. Kila mmoja Muislamu na alokuwa si Muislamu. Lakini zile sikukuu za Waislamu, cha kushangaa wanaofurahia ni Waislamu tu peke yao. Lakini utashangaa Waislamu mwezi huu ambao mwaka mpya si wa kwao, wao ndo wanasherehekea. Ukipita kwenye maskani mbalimbali kumepambwa, mabarabarani kumepambwa, kwa sababu mwaka mpya umeingia na kila mmoja anasherehekea na vyake. Sasa so mwaka huu na mambo mengi. Kuna wengine, kuna matukio yametokezea, baada ya kutokezea matukio hayo, kwa hiyo ile tarehe ikifika, wao wanasherehekea kutokana na matukio yaliyofanyika katika mwezi ule.
Na sisi kama ni Waislamu, kuna matukio yanatokezea ndani ya mwezi wa Dhulhijja, watu mahujaji kwenda hija. Kwa hiyo tukio lile naye Allah akatuwekea sikukuu yetu sisi kama ni Waislamu, siku ya mwezi 11 akatuwekea sikukuu mtume wetu Muhammad salama kupita kwa Allah subhanahu wa ta'ala, 10, 11 na 12 na 13 tumewekewa kama ni Waislamu. Lakini kwa sababu Waislamu wenyewe wako kwenye batil, Allah anasema wala talbisul haqa bil batil wa taktumul haqa wa antum ta'lamun, msichanganye haki na batili waja wangu. Siku ya Kiyama haiwezekani mtu mguu mmoja uko motoni, mguu mmoja uko kwenye pepo. Jambo hilo siku ya Kiyama hamna. Kwa hiyo na Waislamu na sisi tumekulia kwenye miji yetu, tumekulia katika nchi yetu kwamba kuna sherehe zinasherekewa na watu mizinga kupigwa na watu kusherekea na mapambo yakafanywa, sherehe zikafanywa. Maana ukisikia sikukuu maana ni kusherehekea, tena kila mmoja na vile anavyosherehekea. Kama kule MWAKA KOGWA wao siku zikifika zile wanapigana makoa, wa kusini na wa kaskazi wanapigana makoa, wanakutana katika uwanja mkubwa ule penye mbuyu pana na mzimu, wanakutana pale wa kusini na watu wa kaskazi wanakutana pale, wanasherehekea, wanapigana makoa kweli kweli. Alovaa bukta ya mkewe, alovaa seruni ya mtu ya mkewe, alovaa maziwa mtu ya mkewe, yani kila mtu ana control ile sikukuu vile jinsi anavyohisi yeye. Unakuta mtu mpaka vaa dira la mkewe, halafu kavaa na sidiria ndani, halafu kaika na maziwa ya bandia, anasherehekea sikukuu ya MWAKA KOGWA. Halafu kunajengwa kibanda pale, kibanda wanakizunguruka wanawake, wanatufu kama wanavotufu Waislamu wakenda hija kule, wanasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka, kwamba tumekuitikia ya Rabbi, tumekuitikia. Innal hamda, kashukurani zako, wan ni'mata, na neema zako ya Rabbi, la sharika lak, huna mshirika. Lakini ukenda wale mahujaji wakifika pale kwenye mwezi 9 inakuja Arafa, baada ya mwezi 10 ndo inakuja sikukuu wanaita Idil Adha, inaitwa Yaumu Tashriq, siku ya kuanika, siku ya kuchinja. Lakini ukija kwa watu wengine, natoa mifano sasa, watu wanasherehekea sikukuu mbalimbali, sherehe mbalimbali, lakini ukija maeneo ya Makunduchi sasa huko, na wao wanaweka kibanda kama Al-Kaaba, mfano Al-Kaaba, halafu wanaizunguka. Akina mama ndo kazi yao, akina baba wao wanapigana makoa, sherehe zao wanasherehekea. Kama hulinkati ya kisutu, tende yangu huwi kutu, ukitenda asheti uzibe pua, harufu mpaka urejua. Wanazunguruka kile kibanda akina mama, wakimaliza hapo kinachomwa moto, kunawekwa njia, yani kila mmoja na utaratibu wake wa kufanya ibada pale. Kwa hiyo hata na wazee na wao kwenye hii miji wana sikukuu zao, watu wa sita Shawwal, watu wa Kizimkazi na wao vile vile wameandaa sikukuu yao, sherehe yao na wao ya sita Shawwal, lakini kwenye ushahidi hamna. Hadithi iliyopokewa na Mama Aisha, kama sikosei, Mama Aisha anasema atakayefunga sita Shawwal, yani baada ya Ramadhan, akala sikukuu ile mwezi 30 au 31, akila, Siku ya pili anaweza, yuko vizuri, afunge sita Shawwal. Atakayefunga huyo ni sawasawa na mtu kama amefunga daiman, yani amefunga mwaka wake mzima au maisha yake. Maana mwaka mpaka mwaka ndio unakubadilisha we system. Watu wa Kizimkazi na wao wanafanya ibada hizo, lakini na wengineo na wao hata na hizi dola zetu na wao kuna siku yao tarehe 12 sijui mwezi wa ngapi, sasa hivi kumepambwa. Kwa hiyo sisi tunatakiwa lazima Waislamu kile alichokiacha Mtume Muhammadin sallallahu kiendelezwe. Hichi ndicho kilichokuwa bora. Kama uhuru kauchukua Mtume Muhammadin sallallahu, ndipo zikaanza hizi tarehe, ikaanza hii miezi. Kwa hiyo sisi tunasherehekea mambo yaliyokuwa si ya kwetu, na Allah akatwambia walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'i millatahum, hawatokuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka mufuate mila zao, muwe sambamba nao. Huingii kanisani, lakini mwaka mpya wao utasherehekea tu. Huingii kanisani, lakini wewe utakuwa una itikadi kwamba huu ni mwaka mpya, lakini sio kwako wewe. Na utakuwa una itikadi kwamba huu ni mwezi wa Januar, kumbe sio Januar, ni Mungu anaitwa Janos. Majina ya kimiungu. Ndio maana haya na majina ya watu. February, Februata. March, Mungu anaitwa Max. Hata wachezaji wa mipira wamo kwenye timu zao wanazozipenda hizo, mnazijua wenyewe kama Manchester wapi, mpaka wachezaji wa Max wamo. Tunasherehekea Waislamu kwa sababu hatuna ile misingi ambayo ya kuendeleza alotuachilia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, Allah anasema itakuwaje mtakapotujia siku ya Kiyama, min kulli ummatin bishahid, kila umma na shahidi wake, kuanzia Nabiullahi Adam mpaka ummati Muhammadin sallallahu, ni umma wa mwisho na umma wa mwanzo. Siku ya Kiyama tutaitwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamwambia mtume wake, wajiina bika, na utujie wewe Muhammad, ala haulai, juu ya ummati wako Muhammad, shahida. Muhammad, utakuwa shahidi leo hapa. Hatutomlipa mtu yoyote, akiwa shekhe hatutomlipa hapa leo, akiwa ustadhi hatutomlipa hapa leo, akiwa sahaba hatutomlipa hapa leo. Wajiina bika, mpaka utujie wewe Muhammad, ala haulai shahida, juu ya ummati wako huu wewe utakuwa shahidi. Haya umewaachilia Muhammadi, siku hiyo mashekhe itakuwaje? Siku hiyo itakuwaje? Kwa hiyo tutakuwa tuna hali nzito, hali ngumu sana, na mashekhe kimya, hawayazungumzi kwa sababu na wao kuna vitu wamekalia, vile vitu vinawaathiri. Mwisho wa mwezi wanachukua mishahara yao. Kwa hiyo kuzungumza itakuwa shida kwa wao, tabu kwa wao. Hata ile pombe kuizungumza kama pombe ni haramu, hawezi shekhe kuizungumza. Kwa nini? Kwa sababu pombe ndiyo kikubwa kielelezo cha yeye mwenyewe kupata mshahara wake. Ataweza kuzungumza? Ataweza kuzungumza ba? Hawezi kuzungumza. Akiambiwa kama wewe ulaji wako unapatikana humu, atasemaje? Huwezi kaa upande. Njaa zimetoka matumboni zimekuja vichwani. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wala tashtaru biayati thamanan qalila, na msiuze aya zangu kwa thamani ndogo ya kidunia, msibanebane aya zangu kwa thamani ndogo ya kidunia. Zile aya zangu haswa, hebu waambieni hawa watu, msiuze aya zangu thamanan qalila, kwa thamani ndogo ya kidunia. Umewekwa pahala huwezi ukaizungumza haki.
Akatoa hukumu mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, wa man lam yahkum, na yoyote atakayehukumu bima anzala Allahu, kinyume na yale aliyoteremsha Allah, faulaika humul fasiqun, faulaika humul dhalimun, faulaika humul kafirun. Hao watakuwa ni makafiri, hao watakuwa ni wanafiki, hao watakuwa ni madhalim. Kahukumu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi kama ni Waislamu tufahamu ya wazi, tumo kwenye system ambayo Allah subhanahu wa ta'ala sio aloitaka tuishi system hii. Mwenye nguvu mpe, au Uislamu huo hamna. Ndio maana bana, sisi kuipata janna kazi kubwa, sisi na mashehe wetu kuipata pepo shida wallahi kubwa. Wewe unazania maswahaba watoe mali zao? Sahaba anachukua godoro lake anapeleka kwa mjumbe wa Allah, ya Rasulullah, sina kitu, lakini godoro hili hapa liuze, tufanye juhudi kwa ajili ya Allah. Ya Rasulullah, mimi natoa mbuzi wangu mmoja huyu, tuchinje watu wale vitani. Ya Rasulullah, mimi natoa ng'ombe wangu mmoja huyu, ya Rasulullah. Matajiri alotoa ngamia 50, alotoa kondoo 40, alotoa hivi. Leo matajiri wako wapi? Kazi yao kuwasomesha watoto wao maskuli ya gharama na gharama. Mwaka huu tajiri humgusi, hata kama hana mtoto atakwambia nimesomesha watoto wana, nimesomesha watoto hapa, kwa hiyo mambo haya subiri subiri kidogo, fedha anayo. Na kuna zaka huwa zinatakiwa zitolewe, Waislamu hawatoi, matajiri hawatoi, kuwapa wanyonge hawatoi. Umaskini ndio maana umejaa, umezagaa, pembe linapanda toka limeanza 500 sijui 400 mpaka sasa hivi 2200 na 300 pembe. Hebu nyinyi hamzingatii, hamtafakari? Mbona kila siku maisha yanapanda? Hamtafakari? Hii ni bakora maalum Allah sisi huwa anatupa. Aliwaambia wana wa Israel, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shitai was-sayf falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kuendelea kwao Makuraish, kuendelea kwao Allah aliwafanyia wakati wa joto na wakati wa ubaridi, lakini akatoa sharti Allah, muabudini rabba hadha albaiti, bwana mkubwa nyumba hii tukufu ya Kaaba, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye at'amahum, Allah yule ambaye atakaye kulisheni nyinyi min ju'in, kutokana na njaa. Angalia leo hata watu wakijenga mibarabara ya juu, wakijenga mibarabara ya juu hiyo inoandaliwa hiyo, hata kama akijenga, kama ni maisha, watu wana maisha magumu, bado hamjawa na maendeleo. Nyie mtakuwa mna majumba tu, nyie mtakuwa mna majumba tu. Maisha yakipanda yakiwa magumu, vitu vikawa ghali, hii yote njaa imetawala. Haya yote hayakuwa maendeleo. Kujengwa majumba haikuwa maendeleo, lakini Allah anasema maendeleo, alladhi at'amahum, jambo la mwanzo watu kurahisishiwa katika mambo ya kula. Huu ndo uhai wa mwanadamu. Allah kaandaa kwanza vyakula watu wale. Wewe una mke, umekabidhiwa mke shekhe, leo unamwambia mkeo maisha magumu, lakini huku wewe unajenga, atakuelewa mwanamke? Na pengine ana watoto wawili, watatu, wanne. Wewe huku unajenga, lakini watu wanakula mlo mmoja, na mwanadamu anatakiwa ale milo mitatu, kakosa ale milo miwili. Leo anakula mlo mmoja tu basi, na huo mmoja matatizo matatizo, mashaka mashaka. Halafu anakuona leo unajenga, wewe utakuwa si mtu wa maendeleo, wewe utakuwa dhalim, kwa sababu kitu cha mwanzo ndani ya nyumba lazima mtu at'amahum, apate kula. Ndio jambo la mwanzo hilo. Min ju'in, njaa iondoke. Zanzibar yetu watu wanajenga majumba tu, Kila anayekaa anakuja na system yake, huyu akija anajenga hili, huyu, lakini maisha yanazidi. Utajiuliza, hii nchi vipi? Mimi na balaa gani? Yaani hakuna kiongozi anayekaa kwamba maisha yakawa mepesi. Anayekaa vitu wanapandisha juu. Na unasikia kajenga pahala fulani, kazungusha mabati pahala fulani, mpaka mabati yanabomoka, kueleka mabati yote yamebomoka pale kueleka. Fedha ile kama angewapa wananchi wakala ingekuwa vipi? Si raha kubwa hiyo? Gharama ngapi pale? Unajua sisi ndio tuna maarifa bwana. Watu wenye dini ndio watu wenye maarifa, ndio wenye kujua. Ndipo Allah akataka watu wa dini ndio wasimamie hizi nchi hizi. Hawa wanaojifanya form 6, form 4, chuo kikuu, nani, wajanja tu. Wanakupiga alafu wanakupuliza kama panya. Maisha magumu yanakuwa wanakujengea mijumba, wanakujengea manini ya horofa. Mabarabara horofa, yanasaidia nini? Tunakula barabara sie? Ndo ndoa na ndoa hazidumu sasa. Ndoa hazikai, maisha magumu. Mwanamke anaona kama ananyanyaswa na watoto wake. Nenda masokoni sasa hivi wanawake ndio wengi kuliko wanaume. Masokoni hivi sasa wanawake watoto wadogo wanadai talaka. Maisha unamkuta sokoni, kaka nyanya hizi, kaka tungule hizi, bamkwe samaki hawa. Aibu kisheria, aibu Islam. Tumeacha system hii ya Allah alotuwekea. Sisi leo tunapelekeshwa, tunakwenda tu sawa sawa na mbuzi, sawa sawa na mbuzi, unampeleka kwenye maji, akifika pale unamuinamisha, na mbuzi maji anayogopa, mbuzi maji hayataki mpaka atake mwenyewe kunywa. Huwezi kumlazimisha. Sisi tunalazimishwa, lazima tuwe makafiri, lazima tuwe wanafiki, tunalazimishwa. Lakini mashehe wanaozungumza haki, wanaozungumza ukweli, kuwaambia watu, kuwadhibiti na kuwaeka ndani na kusema kwamba hawa tuwapunguze kasi hawa, tufanya yetu sisi, hiyo haijawa sababu. Ndio maana utaona toka ndugu zetu waishi gerezani miaka 8 ile gerezani Muamsho Zanzibar, kila ovu unalolijua wewe Zanzibar hii lipo, kwa sababu ujumbe haufikishwi. Tunashukuru kidogo siku hizi angalau kuna jamaa mmoja anaitwa Mjapani huyo, mpaka majumbani anaingia akapiga bakora vijana, anawapooza pooza. Lakini kipindi cha miaka 7 8 nyuma ulikuwa Zanzibar usikii sijui kuna vitangi. Mtu mzima mwenye miaka 40 kamnajisi mtoto wa miaka 7, miezi 13, mara huyu kaibiwa hichi, mara huyu leo kauliwa. Zanzibar leo kukuta maiti imezagaa kitu cha kawaida. Na hakuna viongozi wasiojua. Kama hamjui ninakwambieni sasa. Zanzibar ya juzi miaka 10 hii ilikuwa hamna, kwa sababu tumeacha system ile kuwazuia watu wasifikishe ujumbe na kuona kama amefanikiwa. Lakini shekhe wangu anasema hivi, ukiona kwamba ujumbe umefika, dalili yake kubwa, aidha wewe utapigwa, aidha utawekwa ndani. Ukipigwa, ukiwekwa ndani, ukashtakiwa, ujue kwamba wewe ujumbe ndo umeufikisha. Ikiwa kama umekalia kiti, tunazungumza kiti kile, kiti cha 80,000, 70,000, kile una kitu tu hivi. Ukitoka hapo na gari nzuri ya milioni 15, 16, milioni 10. Ukaona umefaulu, wewe una dhima kubwa. Na hawa waliodhibitiwa hawa kwamba wasizungumze, we kwa jela miaka 9, miaka 8, ujue kwamba hawa kwao ujumbe wameshaufikisha. Ndio maana nyinyi mkawadhibiti, kwa sababu ule ujumbe tayari umewafikia watu. Kama ingelikuwa haujafikia watu, angekuwa ndani wale. Innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar Fayuadhibuhu Allahu al'adhab al-akbar. Allah anasubiri siku ifike na yeye atuite siku ya Kiyama, akatushtaki, akatuweke ndani kama tulivyowaweka ndani sisi wale waonyaji. Anatusubiri Allah, kuna gereza huko. Wala yuthiqu wathaqahu ahad, Allah atafunga, hajawahi kufunga kiongozi hata mmoja katika dunia hii. Maana wewe si maskhara kuwekwa mtu ndani ya dungi dungi lile ndani, au mfano wa bomba, mtu anadidimizwa mpaka anaingia ndani ya bomba, anachomwa kama unavochoma mshikaki, halafu umo ndani ya dungi du, yani umo ndani ya bomba fulani hivi la maji, unawekwa ndani mle, halafu unachomwa, yani umedidimizwa, umedidimizwa mpaka umeingia ndani ya bomba, katikati liko wazi, halafu chini kuna moto unawekwa, si maskhara, utapenyea wapi? Ndio hiyo wala yuthiqu wathaqahu ahad, Allah atafunga, hajapatapo kufunga. Tunasubiri sisi siku ifike tukakutane na Mola wetu. Haya yote tunazungumza haya sisi kwamba ujumbe umefika. Ndio maana watu wanazuiwa kwa sababu ujumbe umefika, na hii ni haki ya Waislamu kufikisha ujumbe huu, ni haki yetu. Kwa hiyo Waislamu lazima tuwe makini sana katika Uislamu wetu. Allah anataka tusimamishe Uislamu wetu, tuutetee Uislamu wetu, na welo wako uondoke duniani umezuia harakati za Allah, utamjua we Allah ni nani. Utakuja kukaa ndani ya kaburi, kaburi litakuja kucheza lile, watu waseme ah, huyu jamaa huyu bwana, kaburi lilikuwa linampokea, malaika wanampokea. Wengine husema ah, mtu akifa anapumzika. Mtu akifa anapumzika? Kwani nyumbani kwako pale ile kaburi umejenga wewe, ile ardhi ya kwako, alokupa amri wewe uchimbe kaburi nyanda moja uingizwe pale, amri umetoa wewe. Kama amri umetoa wewe, unakwenda pumzika baba. Lakini kama amri ya kaburi hujaitoa wewe, pale shehe pana vimondo vitakuja na utashika dabi yako. Kufa si kupumzika bwana. Mtu awe daim. Ndio maana swahiba wangu siku aliyokufa bwana, nilishangaa sana yule bwana marehemu Sheikh Nyundo. Wakati huo tunamkosha, tuko watu watatu wanne, familia imekaa upande kwanza, imewaacha maswahiba wamkoshe yule jamaa. Yule bwana nafunua kipaji chake cha uso, maana nilikuwa kwanza sijaamini kama ndo yeye kweli, nilikuwa sijaamini. Nikasema hata huyu nimfunue, nimuangalie, ndiye swahiba Nyundo ndiye. Nikamfunua chwa pa kifuani, ile nuru niliona pale kwenye uso wake iliyotoka, nkajua huyu kenda kupumzika, huyu anakwenda kupumzika. Dawa aloipiga, juhudi aloifanya, hata kama kuna watu wanai crush, kuna watu hawajaipenda dawa yake. Anaitwa mzee wa maji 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 maji, weye hutambulikani ya mtiririko, hutambulikani ya mfereji, hutambulikani ya bomba. Maji maji ni wewe bwana. Mbona toka kufa yeye hajatokea mtu mwingine akatengeza dawa kama alikuwa atengeza dawa yeye? Mbona hajatokezea? Tanzania hii, Zanzibar hii, toka iumbwe hii, mimi sijashuhudia maziko ya mtu aliyekwenda kuzikwa, sijapata kuona. Na kama mtu rekodi anayo alete, halafu na ile aitizame. Nyota njema mapema huonekanika.
Wakristo kutoka Dar es Salaam walikuja mazikoni kwa
Unasikia balaa sasa hilo? Sisemi mie.
Wakristo walikuja mazikoni kwa Sheikh Nyundo.
Wakristo zile dawa zile, kuna jamaa mmoja Mkristo pale Msasani, dereva bodaboda, lakini Mkristo Msasani huyo, kama hajapiga mada ya Shehe Nyundo huna la kumwambia, na yeye ni Mkristo. Siku alokufa shekhe ananiambia kuna Wakristo kawaona wametoka Tanganyika wamekuja Zanzibar, na mie Wakristo kama wawili, lakini wanawake mmewaona shekhe, mie kwa macho yangu.
Haya, nitafutie tena shekhe wangu. Watu wana ari ya kumswalia maiti, wanawake wako mbele ya kibla. Jamani, maiti haswaliwi mbele, anaswaliwa nyuma. Jeneza wanawake walikaa mbele. Hajakutokozea. Kilichobaki tena sasa hivi Uislamu wa leo, nani mashehe wa leo, maustadhi wa leo wamekele chuki chuki chuki, husna husna husna. Sasa kashaondoka hiyo kazi, ibaki yetu mimi na wewe, utatuone sasa. Tuikanye jamii tuione, halafu tuangalie. Si mnasema ile maji maji, tuone, leteni hiyo pilau hapa tule, maji yashaondoka au watu washanawa. Waislamu kilichobakia ni chuki tu, husda tu. Kilichobaki sasa hivi watu kukwanga, kurogana, majirani kwa majirani kurogana, Waislamu kwa Waislamu kurogana, ndugu na ndugu kurogana, mashehe misikitini kurogana, ndio lilobakia hivi sasa. Nyie mnasemaje? Nani mnamwona anafanya kazi ya dawa? Nani? Kazi kurogana tu sasa hivi. Ukaja mitaani kesi za kurogana zimejaa. Sababu ya mtoto, mtu anamroga jirani yake, anampelekea mtu majini jirani yake. Ndio Uislamu wa leo uliobakia. Ukikutana na mtu anajiita mtu wa sunna, unakutana njiani, ukimsalimia hivi salamu aleikum, kama vile nguruwe aliyokosa chakula, hakusalimii, hakuitikii salamu. Mimi nikashangaa, jamani, hawa watu gani wameteremshwa kutoka mbinguni? Najiuliza mimi, hawa watu wametoka mbinguni? Lakini nikiangalia ndo wale wale Juma, Vuai, Jecha, Ali tulikuwa tunao mitaani, lakini leo kuna itikadi kajengeka eti yeye ndo yuko bora juu kuliko mwingine. Uislamu huo hakuna. Wala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah anasema msitakase nafsi zenu nyie, kwa sababu hamumjui nani mcha Mungu. Anomjua ni Allah peke yake mcha Mungu. Mlobakia nyote nyie pamkapakavu tu, hamna lolote. Ukimna Muislamu mwenzako kuliko nayo. Ndio Uislamu uliobakia leo, na ndiyo maana hakuna fikra ambayo inaendelea hivi sasa ya dini ya Kiislamu. Angalia umma ulivyoharibikiwa, angalia vijana wa leo, bangi, kukunyang'anya simu yako mwenyewe umenunua, unarusha mitandao mbalimbali mwenyewe na fikra yako mbalimbali. Anakuta kijana bapala mapanga, anakupiga nayo, toa simu, toa na simu unatoa. Zanzibar ilikuwa hivi, nyie watawala nyie, Zanzibar ilikuwa hivi. Nyie wazee wa Zanzibar nyie, Zanzibar ilikuwa hivi. Mbona sisi tunokota maiti sasa hivi? Ndio Zanzibar ya leo hii. Tunaokota maiti, maiti. Hapo tu tunokota maiti juzi tu. Ndio Zanzibar ya leo hii iliyoachwa hii. Kama anakuja mzee Abedi Amani Karume, kama atafufuka hapa, anatupiga shaba sote, tunakufa Zanzibar sote. Kaiacha iko safi. Kama ana yake kayafanya, kayafanya yake. Je, wa leo Zanzibar ya hii, nyinyi wazee mnakumbuka vitangi hapa? Mtoto ana umri wa miaka 6 au umri wa miaka 4 3, ananajisiwa na mtu ana umri wa miaka 7, miaka 40, 50. Mshapata kuona nyinyi wazee? Lakini miaka hii baada ya kuzuia dawa, kuzuia juhud, sasa hivi Zanzibar imekuwa Unguja si Unguja, imekuwa Unguza. Si Unguja, Unguza. Ubaradhuli umejaa. Hakuna kitu kwa, yani mambo yote yamekushanwa hapa. Juzi Zanzibar mimi nilikuwa sipo, na kuja kusikia tu kuna mabaradhuli wamefana pete, mwanamme kwa mwanamme wamevalishana pete. Inna lillahi. Jamani wazee nyie mnaonisikia nyie, hii ndio Zanzibar ya leo, kuvishana pete mwanamme kwa mwanamme. Tabia hizi mlikuwa mnazo nyie wazee? Halafu kiwaambia wanatafuna meno tu. Vijana wa leo bwana hawana adabu bwana. Wana dawa gani? Tafuta yako wewe basi. Wanatushambulia tu, tunakwambieni ukweli. Tunakushambulia nini?
Hii ilikuwa hamna. Zanzibar watu wanavishana pete, hakuna kiongozi aliyokuwa hajui hapa, hamna. Na sababu kubwa, majumba haya ya utalii haya, alituambia shekhe wetu tulomkuta Morogoro, tulomkuta sio Ilunga, tulomkuta wapi, Sheikh Kurwa, tulimkuta Tabora. Tulianza Arusha kupiga dawa, tulianza Arusha, shekhe alikuwepo huyo, tukapiga dawa Arusha, tukatoka hapo tukaika Babati, Babati Manyara, tukapiga mpaka zetu wapi, tukamkuta Sheikh Kurwa. Sheikh Kurwa alisema hapa, nyinyi utalii mtakujalia. Utalii upo, maisha mnasemaje? Magumu si magumu? Ushapata kusikia wewe toka Tanzania iumbwe na Allah mchele shilingi 3500? Ushapata kusikia wewe 3500? Ushapata kusikia wewe? Na utalii mnao, ndio maana mtalia na mtalia kweli. Hii yote kwa sababu sisi ambao tunatakiwa tufanye fikra, tufanye juhudi. Allah anasema msiogope lawama za wenye kulaumu, fikisheni dawa kikufikeni yaliwafika waliopita kabla yenu. Walba'sa'u wadharra'u wazilzilu, yaliwakuta matatizo, mashaka, mpaka akasema jamani, nusura ya Allah iko lini? Ndo Allah akawapa nusura wenzetu. Eti mimi na wewe sababu ya kufa eti tunakwenda kupumzika. Mungu kampenda yule kashakufa, kampenda Mungu ule anakwenda kupumzika, akapumzike. Mungu babu yake hakupumzika huku na maisha, akapumzika na maisha akhera. Maisha ya huku kapumzika na kibanda toka mpaka afe, anakodi nyumba na watoto, kibanda kiwanja hana. Hajapumzika dunia, akapumzika akhera kwenye kaburi. Subutu. Yoyote kafiri akifa, yoyote Muislamu akifa, kama na mazonge yake hendi pumzika, huyo Allah anamsubiri. Nyinyi mashekhe nyinyi kuzungumza hamuwezi. Ndiyo maana Allah akasema inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha baradan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jazaan wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba wakadhabu biayatina kidhaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Allah anasema jahannam litwaghina maaba, imekaa inawalinda, yani imekaa inawachunga chunga watu wabaya. Labithina fiha ahqaba, wataishi milele na milele kwenye jahannam. La yadhuquna fiha, hawatoonja humo bardan, kitu chochote kitakachokuwa kibaridi, wala sharaba, wala kinywaji cha chochote. Na kama Allah atatoa kinywaji, illa isipokuwa hamiman, maji ya moto, wa ghasaqa, maji ya moto yale yaliyochemka, mfano kama ya ugari, uchukue utie kinywani, hicho kinywa kitakuwa vipi? Mfano huo niliopata juzi wakati natoka kule wapi, Usanga. Natoka Usanga wakati huo milimani kwa Wapare. Tumetoka alfajiri kiasi kama saa 11, tukatoka pale mpaka sehemu moja kwenye stendi moja inaitwa Mwanga, tukapanda basi tunakuja Dar es Salaam. Tukafika pahala bado baridi ikawa imeshamiri barabarani. Kufika kwenye hoteli moja tukanunua chai nikanywa, mdomo wangu kumbe ulikuwa umefanya ganzi ya baridi ya Usanga. We sinkaja nkanywa ile chai, kumbe chai moto. Mimi nilikaona kama na nilipata kinywani niliona hali ya kawaida tu. Natoka pale kwenye njia ile ya Tanga kuelekea Tanga Dar es Salaam na kujia huku Moshi, pale ndo nkaona Moto tayari umeshanila kwenye mdomo, ndio nakuja kushtuka, naona ngozi zimebabuka mdomoni. Sheikh, fa maskhara nyie. Mtu kifa anapumzika, asikwambie mtu, mtu ukifa hupumziki. Ili upumzike lazima uwe karibu na Mola wako, asikwambie mtu yoyote. Kauli hii wanaipenda sana watu. Ndio Mungu kampenda huyo, Mungu kampenda, hataki upumbavu wako. Kwa hiyo hayo maneno Allah anasema illa hamiman wa ghasaqa jazaan wifaqa, hayo ni malipo muafaka. Jazaan wifaqa, hayo ni malipo muafaka kutokana na matendo yako uliyofanya duniani. Innahum kanu, hakika wao hawakutarajia, la yarjuna hisaba, kwamba kuna siku kuna hisabu, Allah atatuhisabu yote tuliyofanya katika dunia hii. Wewe unasema unapumzika, Mungu kampenda, anakwenda kupumzika. Mungu babu yako. Innahum kanu la yarjuna hisaba wakadhabu, na walikadhibisha biayati, aya zangu. Allah anasema aya zangu zilikanushwa. Ndio maana kuna baadhi ya aya ukizisoma lazima nyie mtanuna nyie. Msikiti mmoja nimeenda kuzungumza mada ya wachawi, msikiti mmoja mada ya wachawi, nikapiga mada ya wachawi, ilikuwa hutuba ya Ijumaa, na ustadhi njoo kidogo bana, haya, nikapiga hutuba ya wachawi ikakolea, akanamba imamu njoo tena, vijana akamwambia mwite tena Ijumaa inayofuata, mwite tena. Nikapiga mada. Subutu na kuja kuambiwa bwana, kuanzia leo ile mada usiipige tena, kuanzia leo membari hii huipandi. Nimezungumza mada ya uchawi, maimamu wananambia hapa hupandi tena. Inaonesha mpaka maimamu michawi inaruka, maimamu inakwanga inaruka, na nyie nuneni. Ndio maana Mtume akatuambia ad-dinu nasihatu, dini ni kunasihiana. Qulna liman ya Rasulullah, kwa ajili ya nani ewe mjumbe wa Allah? Lillahi, kwa ajili ya Allah, wa rasulihi, na hadithi zake Mtume, wal kitabihi wali rasulihi, kitabu cha Allah tumia, na hadithi za Mtume tumia, wal aimmatul muslimun, waambieni al-aimmatul muslimun, waambieni viongozi hao wenu kama ni Waislamu, na wao wafikisheni dawa, kwa sababu hata watawala wasio Waislamu hawa wanaingia msikitini kama siku ya Ijumaa, kama kiongozi tati tati ving'ora, na wao waambiwe, wana siambiwe, ili waokoke na moto. Kwa nini? Siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wataambiwa khudhuhu faghullu, wachukueni watawala wote hao, thumma aljahima sallu, kisha ingizeni katika jahim, thumma kisha fi silsilatin, wafungeni minyororo, dharuuha, dhiraa yake moja, sabaunan, dhiraa 70, fasluku, warusheni katika moto wa jahannam. Yeye si alifunga duniani, na wewe zamu yako ulofunga sasa, tunakusubiri ufe. Wengine akasema kiongozi fulani bana akiingia peponi mie ninatoka. Anajua huyu hendi kwa aliyoyafanya mabaya mazito mazito. Kwa hiyo Mtume anasema wal aimmatul muslimun, viongozi hawa Waislamu na wao wafikisheni ujumbe, wa ammatuhu, na maimamu hawa maimamu wa misikiti hawa na wao wafikishieni. Maimamu muache uchawi, muache kukwanga maimamu. Kama mmo humu nuneni, la kunifanya hamna hata moja. Nuneni, najua mtanuna, nuneni. Na naambieni kuanza leo mwanzo leo mwisho hapa pote ya bondeni, lakini ujumbe utakuwa ushafika, na lengo letu ujumbe ufike, sio tubabaisha babaishane hapa. Tauba kwenye aya 16 anasemaje Allah? Ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusahum bilkufri ulaika habatat a'maluhum wa fi nnari hum fiha khalidun.
Haiwi kwa mshirikina, mchawi mshirikina awe anaimarisha. Ndio maana ukienda maeneo mengine ya Mwaka Kogwa utakuta shehe, jamani nyehe, tu jamani je Waislamu jamani tunakwambieni jaje, uno Mwaka Kogwa au bwana, ino ibada ya babu zetu, tuambiwa jaje na babu zetu, tukayacha tuchazurikai. Ala, unasemaje we shekhe? Yuko msikitini shekhe anapiga dawa watu kuhusu habari sio Idil Fitri wa Idil Adha, sikukuu mbili. Anasema jamani, ino sikukuu jamani, sikukuu ya wazee wetu. Watuambijaje wazee wetu tukaya chai tuchazurika. Ubatilifu huo, ubaya huo. Alikwenda shehe mmoja msikiti huo akazimua umeme, Sheikh Idrisa akazimua umeme ile nini kubwa ile switch kubwa, main switch. Alipiga dawa, alipiga dawa, Makunduchi alipiga dawa. Wazee wakavizia, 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 akalizima ile main switch kubwa ile. Watu msikitini tu umeme umezima. Jamani watu wakae jamani, taireni jamani, mnyezuia dawa. Kumbe jamaa kazuia, wanatoka nje. Vara bwana wewe utuambie kwamba baba tunataka tuzime umeme wetu. Tubakia suwe tu mno msikitini bwana. Hatuna kwa kuelekea. Yani pale wako msikitini wao kwa wao tu, wanza wana macho hivi. Dawa ikifika shekhe, hawa maimamu na wao watatia akili hawa, watazima taa. Kuna msikiti mmoja unapiga dawa na uhifadhi kwa sababu kidogo sasa hivi wale wazee kidogo wametulia. Kuna kijana alikuja akaadhini, wazee walikimbia baada ya kuona dawa imechaga. Anapajua shekhe wangu huyo. Wazee bwana, shekhe wangu anapajua huyo. Alipolelewa marhuum Swahiba Shekhe Nyundo alipolelewa kwao. Kijana alikuja aka Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, hakuimaliza Allah ya pili. Kijana bu chini. Wazee barazani, unaochezea wazee bwana wa karne hizo, wazee bwana na mambo yao bwana, nyie wanga msijidai bure. Na hizi ndio tabu tunazopata misikitini kwa baadhi ya maimamu wanga washirikina. Kwa hiyo mshirikina yoyote, Tauba aya 16 Allah anasema haiwi makana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, haiwi kwa mshirikina kuimarisha nyumba ya Allah, kwa sababu nafsi yake imeshuhudia bil kufri, ukafiri. Yani mchawi mshirikina ni kafiri. Ndio maana mchawi kuacha uchawi si rahisi, Allah hataki hiyo. Ndio maana msikitini mtu tunakutana kwa waganga kuna wakati, maimamu wanakutana kwa waganga kuna wakati. Maimamu nyie, imamu yule katoka, huyu anaingia. Shehe vipi? Shehe vipi? Na mmekuja kwa ngani? Mmekuja kurogana. Mashehe wallahi thumma wallahi wanakutana maimamu kwa waganga. Imam kaenda kwa imamu mwenzake mpaka anaoneana haya, wanaingia kinyume nyume hivi, kiupande upande wanaingiana hivi. Shekhe vipi jamaa, ndo kaja huyo na wewe ndo umekuja. Yeye kaja na wewe ndo umekuja. Jamani, kuadhini bado au baada ya adhana, alafu tuendelee kidogo. Yes, ndo dawa ilivyo, ndo tamu wa dawa shekhe. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hataki, anasema shahidina ala anfusihim bil kufri, tunakuoneni mpaka ile kubwa kamera hivi. Shehe anaingia kwa mganga kinyume nyume hivi, kinyume nyume kwa mganga kinyume nyume. Ewe shehe we, siku hizi kuna mabasha mpaka waganga mabasha wapo. Famasihara we. Unakwenda kinyume nyume, kinyume nyume. Huu Uislamu wa leo ndio maana hii misikiti dawa haifanyi kazi vizuri. Watu wanazuia dawa misikitini kwa sababu watu washirikina vibaya. Uislamu hauendi mbele, washirikina vibaya. Ndugu zanguni katika imani, Tumeasisiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu, tupendane. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahum ashiddarun ala al-kufar ruhamahu bainahum, muhurumiane. Lakini hatuwezi kuhurumiana mpaka tushikamane katika Uislamu wetu huu. Wazanzibari, toka kuja siasa imekuwa balaa. Toka siasa ianze, huu mwaka wangapi? Huu mwaka wa 2023. Toka siasa ianze huko nyuma, mwaka gani? 50 95 mpaka leo. Mimi ninakuulizeni kama mna akili kweli, je, toka 95 mpaka leo maisha ya Wazanzibari yanazidi kuwa magumu, yanazidi kuwa mazito, au yanazidi kuwa mepesi? Magumu. Anayekaa anazidisha bei vitu. Mzungumzaji yuko wapi? Atakayetetea watu. Mkinyamaza kimya, hawa wanaona ndivyo. Mimi ninasema sivyo, hali ngumu baba. Ukenda watu majiani utashangaa, pesa ngumu, maisha magumu, hali ngumu, pembe 1200, 2200, Ananambia 2400. Mbeya iliyokuwa Mbeya 3500. Toka Zanzibar na Tanzania iumbwe haijai kutokezea. Siasa imetupeleka pahala pazito, kwa sababu wakati wa siasa wanodhulumiwa wengi. Mimi nishashuhudia watu wanamwagwa damu hivi hivi. Kwa taarifa yenu, hapa kwetu hapo tumekuta kijana hapo, watu baada ya kumaliza shughuli zao ngoma ikawa kimya mpaka leo, yani kama hajatokezea jambo, Allah anayaona. Ndo bakora ndo hii sasa. Wattaqu fitnata la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Si kafu maisha magumu, si CCM maisha magumu, si Chadema maisha magumu. Ukitaja hivyo mnanuna sana, eh? Ndo dawa baba, ndo dawa. Toka siasa ianze maisha nazidi kwa magumu, hiyo ndo dawa. Kosa letu liko wapi? Tumeteleza wapi? Tumejikwaa wapi? Toka Zanzibar ianze siasa na Tanzania yake mpaka leo maisha yanazidi kuwa magumu. Tuachane na siasa, kwa sababu wakati wa siasa wanapigana Waislamu kwa Waislamu. Ukilizungumza hili misikitini, we kuna wazee washirikina, hapa usichanganye dini na siasa. Kumbe huu kweli, usijidai bure na we, situshughulisha akili zetu hapa. Siasa imetufikisha hapa. Kwa nini? Kila anayekaa anazidisha maisha yanazidi kuwa magumu, watu wanaumia, maisha magumu, maisha toka siku hiyo mpaka leo mambo yanapanda, biashara zinapanda. Nenda kwenye bati utaona habari yake, nenda kwenye handboard utaona habari yake, kwenye chakula, hata ugari. Wazanzibari ugari kule, ugari kula Wazanzibari mwezi kala mara moja, tunaambua kilo shilingi 2000 na 2000 2000 eh? Ah, Sheikh Sambara Masara bwana. Mzungumzaji wewe. Haya. Siasa nayo imetufikisha hapa. Kwa nini? Yale mapenzi wakati wa siasa yanaondoka. Wewe mimi nakuonea wewe, wewe unanionea mimi, na mimi namuonea fulani, na fulani anamuonea fulani. Wakati wa uchaguzi kushakumaliza tu, kila mmoja anajifanya kama vile mwehu, kama hana habari. Zanzibar bana ina utulivu bwana, kumbe washadundwa watu kwa sana. Damu ya Muislamu haramu kumwagika, haramu. Jamaa huyo hapo, huyo hapo jamaa juu kwenye duka lake kachukuliwa kila kitu, kuku pedu wamechukuliwa, shuu. Anauza mchele kwa jumla umechukuliwa, 4 milioni kwake, umevunjwa mlango wake wakati wa siasa, zimechukuliwa fu, nifuate nitakupeleka kwa mwenyewe.
Mimi sio kama anazungumza tu. Mimi si kafu, mimi si kafu, mimi si CCM, mimi ni Muislamu na wapenda hawa Waislamu hawa. Fanya uchunguzi, mmepiga kura lini mimi? Mimi si mzembe mzembe bwana, najifahamu, najijua. Shehe alina tahadhari alitupa hiyo. Lakini anayeonewa mimi nasema nuna nuna hapo juu. Mchele wote umechukuliwa ndani, sukari, unga wa ngano, dona na nini. Sasa hivi ukenda jitini pale, jitini pale, jitini Magomeni, duka la kwanza, duka la pili, mama wanalala kwa waganga. Akina mama wanalala kwa waganga. Unajua sababu gani? Hii yote ni bakora hii. Akina mama tunawapelekea chakula cha haramu. Mkivunja maduka mnakwenda kuwapa wake zenu, wake zenu vinawatia maradhi. Ukiona mama kalala pale kwa mganga jitini, kashakwenda Muhimbili, kashakwenda Usharodi, kashakwenda sijui hospitali ya macho, kashakwenda wapi, maradhi hayaonekaniki, kichobakia akalale kwa waganga. Mie naumwa. Chakula cha Juma hicho, mumeo Abdalla kamvunjia duka lake wakati wa siasa, kakuletea we bibi, ukaona tafuna, unaona raha tu, unaona utamu tu. Na wale kuku walowaiba wale kwenye friji ndo walokutia maradhi. Sasa utalala kwa mganga tu wewe. Hamtaki nikwambieni haya basi, lakini ujumbe ushafika. Innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Najua Zanzibar mnajifanya watu wa siasa, nyie hamna siasa. Nyie Zanzibar nyinyi wa Zanzibari hamna siasa. Tuna ufisadi wa siasa, wa kuoneana, kudhulumiana, kuhusudiana, kubakana, mambo mengi tunafanyiana. Na kama unataka ushahidi, kama ni mkweli, naambie mtu mmoja mmoja alobakwa nikupeleke kwake, nitakupeleka kwake. Aloibiwa, alovunjwa, alopigwa mirungu ya kichwa tukamnyoa pale, sema nitakupeleka. Hii yote siasa inatuumiza. Mapenzi wakati wa siasa inaondoka, mapenzi yakiondoka wakati wa siasa watu wanadhulumiana. Jamani, hii kweli si kweli? Jamani, nimefikisha sijafikisha? Nimefikisha eh? Na Allah anashuhudia, Allah anashuhudia. Kama Waislamu wa Zanzibari mnataka Zanzibar ikue, kama mnataka Zanzibar ijengwe mijumba isikue, ijengwe mijumba tu ya horofa ile, wewe hupati chako, unakodishwa na hupati chako. Kama yajengwe majumba mahorofa, mabarabara ya horofa yale sijui manini yatajengwa Zanzibar, lakini hali ya uchumi, maisha yatakuwa magumu, mazito, kwa sababu ya udhalimu tunaofanyiana Waislamu. Huu ndio ukweli. Kwa hiyo Waislamu leo ndo wanyonge. La mwisho nalizungumzia, makafiri ndo wanaopata nafasi ya kuwapiga Waislamu, ndio la mwisho hilo. Makafiri wametafuta njia gani ya kuwatia adabu Waislamu wa Zanzibari? So wanajifanya Waislamu hawa, wanajifanya asilimia 99 Waislamu. Wakatafuta mbinu. Mbinu gani? Wakapiga mikwaju wa Zanzibari Waislamu, tuwapelekeni siasa. Makafiri Zanzibar hii kuna kafiri huyu, kama nitakutajieni sasa hivi hayupo huyo, haji sasa mpaka siasa huyo. Mkitaka kuyajua hayo nakwambieni hayo. Kama atakwambieni hakwambieni ngo. Yule mjambiani nani ule? Nani ule anaitwaje sio? Jina limetoka bana we. Hebu ulizeni. Kafiri mmoja tu Zanzibar nzima anaitikisha, mmoja tu. Sasa hivi lakini hayupo. Ngoja watu waanze vigelegele. Watu wanasherehekea kwa bakora, mtabwa bakora nyewe, mtapigwa bakora na virungu kama punda mwembe makumbi. Mtapigwa bakora kama punda mwembe makumbi. Sasa msikinyie kama mwembe makumbi. Huku juu na mzigo, halafu na bakora juu, ulima mkubwa na bakora juu, kama na lile pauro lile.
Wale vijana wale kama na mapauro na pauro juu, safari kulikuwa kuna mapauro eh? Kweli eh? Nilikuwa nayaona hapo. Safari hii vijana walipwa mapauro. Kuna mwenye makumbi sisi. Bakora tu. Ukiavulia pauro na makalio na upande. Vijana safari kwa mapauro, halafu Zanzibar ni njema, atakayaniaje? Jamani msije, ndeni Marekani. Nendeni Italy, Saudi Arabia, wapi? Unguja bwana imekuwa Unguza. Sasa hivi Unguja hii wanakuja mabaradhuli tu, wanavalisha na pete wakaoana basi. Nasema uongo? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum alamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din wa'allimna ta'wila wa tafasir warzuqna ittiba'a. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ka'alimat at-tauhid. Allah fansurna al-islam fi Zanzibar ya rabbil alamin. Allahumma barik lana fi Zanzibar ya Allah ya Karim. Allah fansurna almujahidina fi Zanzibar ya Allah ya Karim. Allah fansurna almujahidina fi ardi dunya hadha ya Allah ya Karim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'alna rizquna halalan tayyiba wa barik lana fiha. Allahumma ij'alna rizquna halalan tayyiba wa barik lana fiha. Allahumma ja'alna min alkhairan hadha ya rabbil alamin. Allahumma ja'alna min alkhairan hadha ya rabbil alamin. Ya Allah, tunakuomba tuongoze katika njia yako iliyokuwa ya haki ya rabbil alamin. Ya Allah, jaalia Zanzibar hii ya Rabbi, hebu watengeneze Wazanzibari ili na wewe uitengeneze Zanzibari na nyoyo zetu ya rabbil alamin. Ya Rabbi, watengeneze Wazanzibari ya rabbil alamin ili na wewe uwatengezee Wazanzibari ya rabbil alamin. Ya Rabbi, itengeneze Tanzania wa Tanzania ya Rabbil alamin, na wewe uwatengenezee Tanzania ya Rabbil alamin. Hali ya Rabbi imekuwa ngumu ya Allahu ya Karim, na wewe huwa razaqu dhil quwwati almatin. Tunakuomba ya Allah turuzuku riziki iliyokuwa ya halali, tia baraka ndani yake ya Rabbil alamin, tia neema katika Zanzibar yetu ya Rabbil alamin. Vijana wetu imekuwa wizi, wamekuwa majambazi, wamekuwa wanapiga wanaua ya Rabbi. Jaalia, tengeneza nyoyo za watoto wetu ya Rabbil alamin. Allahumma ja'alna min alkhairan ya Rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi Rabbil alamin.